Nawashukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu wa kuhudhuria hafla hii na wakaribisha nyote hapa Ikulu na naomba mjisikie mko nyumbani. Aidha, napenda nitumie fursa hii pia hapa mwanzoni kabisa kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niwatakie waheshimiwa mabalozi pamoja na familia zenu heri ya mwaka mpya wa 2017. Aidha, nawaomba munifikishie salamu nyingi za heri ya mwaka mpya wa 2017 kwa viongozi na wananchi pamoja na watumishi wa taasisi mnazoziwakilisha. Waheshimiwa mabalozi, kama ilivyo ada, hafla hii hutoa fursa ya kutafakari masuala ya mwaka uliopita na kupanga mkakati wa mwaka mpya. Napenda niseme kuwa kwa nchi yetu mwaka uliopita ulikuwa wenye matukio mengi. Kama mnavyofahamu, ulikuwa mwaka wa kwanza tangu serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, lakini kwa ujumla naweza kusema kuwa ulikuwa wenye mafanikio makubwa kwa nchi yetu katika ngazi za kitaifa na kimataifa. Tuliweza kudumisha amani pamoja na mshikamano wetu. Nchi yetu imeendelea kuwa yenye amani na kimbilio la watu wengi. Watanzania tumebaki kuwa wamoja na muungano umezidi kuimarika. Tumeongeza jitihada za kuimarisha demokrasia na utawala bora. Tumezidisha vita dhidi ya wala rushwa, majangili na watu wanaoshiriki biashara haramu ya madawa ya kulevya. Kiuchumi pia mwaka wa 2016 ulikuwa ni mzuri kwa nchi yetu. Tumekuwa miongoni mwa nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi barani Afrika. Uchumi wetu ulitarajiwa kukua kwa asilimia 7.2 mwaka jana kutoka asilimia 7 ya mwaka uliotangulia. Mfumuko wa bei nao ulishuka kutoka asilimia 6.5 mwezi Januari hadi kufikia asilimia 4.5 mwezi Septemba 2016, ingawa uliongezeka kidogo kufikia asilimia 4.8 mwezi Novemba 2016. Tumeongeza ukusanyaji wa mapato kutoka wastani wa bilioni 850 hadi kufikia wastani wa trilioni 1.2 hadi trilioni 1.25. Mwaka jana nchi yetu ilipitisha mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano wa 2016-17 hadi 2020-21. Dhima kuu ya mpango huu ni kujenga msingi imara ya sekta ya viwanda ili kuifanya nchi yetu kuwa ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 kama ambavyo dira yetu ya maendeleo inavyoelekeza. Utekelezaji wa mpango huu utatumia takriban shilingi trilioni 107. Kati ya fedha hizo, serikali inatarajiwa kutoa shilingi trilioni 59 sawa na takriban shilingi trilioni 11.8 kwa mwaka. Utekelezaji wa mpango huo umeanza mwezi Julai mwaka jana, na ambapo serikali ilipitisha bajeti ya shilingi trilioni 29.5 kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tumeelekeza asilimia 40 ya bajeti yote kwenye shughuli za maendeleo. Fedha nyingi tumezielekeza kwenye ujenzi wa miundombinu wezeshi ya kiuchumi, hususani ya usafiri na nishati ya umeme. Tumetenga shilingi trilioni 5.47 kwenye sekta ya ujenzi na shilingi trilioni 1.2 kwenye nishati. Hii imetuwezesha kuendelea au kuanza utekelezaji wa miradi mikubwa ya usafiri ikiwemo reli, barabara, anga, maji pamoja na miradi ya umeme. Maeneo mengine ambayo tumeyapanga kipaumbele ni uboreshaji wa huduma za jamii hususan elimu, afya, na tumetenga shilingi trilioni 4.77 kwa ajili ya elimu na maendeleo ya sayansi na shilingi trilioni 1.99 kwenye sekta ya afya. Matokeo yake udahili wa darasa la saba, udahili wa darasa la kwanza na kidato cha kwanza cha wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu umeongezeka maradufu. Maeneo ya kilimo, mifugo, uvuvi, utalii, maji nayo tumewawekea kipaumbele. Lakini pia tumeweka kipaumbele sana katika suala la kupambana na rushwa na kukusanya mapato ndani ya serikali. Kwa hakika naweza kusema kuwa mengi ya mafanikio tuliyoyapata mwaka jana yalitokana na mchango wenu ninyi waheshimiwa mabalozi. Hivyo basi napenda nitumie fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa mabalozi wote mnaowakilisha nchi na taasisi za kimataifa hapa nchini kwa ushirikiano mkubwa mlioutoa kwetu katika kufanikisha masuala haya mbalimbali ya kidunia. Waheshimiwa mabalozi, licha ya mafanikio tuliyopata mwaka jana, zilijitokeza pia changamoto. Lakini changamoto hizo ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kuhimiza jumuiya za kimataifa kushirikiana katika kukabiliana na tatizo hili la mabadiliko ya tabia nchi ambalo ni tishio kwa ukuaji wa uchumi na usalama kwa nchi zetu. Na kwa hili napenda kuzipongeza nchi ambazo tayari zimeridhia mkataba wa Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Sisi Tanzania tumeanza mchakato wa kuridhia mkataba huo ambao tuliusaini mwezi Aprili mwaka jana, na nina matumaini makubwa kubwa endapo nchi zote zitasaini na kuridhia utekelezaji wa mkataba huo, tutaweza kukabiliana na tatizo hili la mabadiliko ya tabia nchi. Waheshimiwa mabalozi, katika mwaka huu tuliouanza, serikali na wananchi wa Tanzania wamejipanga kuendelea na utekelezaji wa mipango na mikakati mbalimbali ya maendeleo, hususani mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5. Tunataka ifikapo mwaka 2020 uchumi wetu ukue kwa asilimia kama 10 na sekta ya viwanda itoe ajira kwa asilimia 40 ya Watanzania na pato la kila Mtanzania liongezeke, na hatimaye ikifika mwaka 2025 tuwe na nchi yenye kipato cha kati. Kufikia hapo kutahitaji sapoti yenu ninyi waheshimiwa mabalozi. Hivyo basi tunawakaribisha wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza kwenye sekta za viwanda hapa nchini. Nchi yetu ina fursa nyingi za ustawi wa viwanda, ikiwa ni pamoja na malighafi za kutosha, nguvu kazi na soko kubwa. Hivyo tunawakaribisha pia katika kujenga miundombinu mbalimbali ya kiuchumi. Mwaka huu tutaanza ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, yani standard gauge, kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya Mwanza na Kigoma, na ambayo itafika nchi za Burundi na Rwanda. Hivyo tunawaomba ninyi waheshimiwa mabalozi mzingatie fursa hizi tulizopo hapa Tanzania kwa wananchi wenu. Tumepanga pia kuongeza pato katika utalii, ndiyo maana tumeamua kununua ndege 6 ambazo zitaongeza domestic services na hivyo kukuza uchumi ndani ya nchi yetu. Sambamba na kutekeleza mipango hiyo ya maendeleo, tumejipanga katika mwaka huu kuendelea kuimarisha uhusiano na mshikamano na mataifa mnayoyawakilisha na pia mataifa ambayo hayana uwakilishi hapa nchini. Katika hili tumeweza kuongeza au kufungua balozi nyingine mpya katika nchi mbalimbali. Aidha, tutaendelea kuwa mwanachama mwaminifu na mwadilifu wa East Africa Community, SADC, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola, nchi zisizofungamana upande wowote, Umoja wa Mataifa na taasisi mbalimbali ambazo sisi ni wanachama. Tutaendelea kutekeleza mipango mbalimbali ambayo imepitishwa katika ngazi ya kikanda, kimataifa, ikiwemo ajenda ya 2063 ya Umoja wa Afrika pamoja na ajenda ya 2030 kuhusu malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Waheshimiwa mabalozi, mabibi na mabwana, ningependa nikomee hapa, lakini kabla sijahitimisha, ninalo jambo moja tu la mwisho ambalo nina uhakika mtanivumilia nilizungumze hapa. Mwaka 1973 baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza uamuzi wa kuhamishia makao makuu ya nchi yetu kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Dodoma. Hata hivyo, kwa sababu mbalimbali, uamuzi huo haukuweza kutekelezwa kikamilifu katika miaka 44 iliyopita. Mwaka jana mwezi Julai, wakati nikipokea uwenyekiti wa chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM, niliahidi kuwa ndani ya kipindi cha miaka 5 ya uongozi wangu nitahakikisha serikali inahamia Dodoma. Napenda niwaarifu waheshimiwa mabalozi, serikali yote itahamia Dodoma katika kipindi hicho. Tayari waziri mkuu, baadhi ya wizara na taasisi zimeanza kuhamia Dodoma. Hivyo nina uhakika ahadi hiyo itatimia. Na kwa sababu hiyo niwaombe waheshimiwa mabalozi, ninyi muanze kufikiria kuhamia Dodoma.
Serikali imejipanga kuanza kutoa viwanja kwa ajili yenu, hivyo anzeni kuleta maombi yenu, na ninashukuru kuna baadhi ya mabalozi wameshaanza kuomba viwanja huko. Napenda kuhitimisha kwa kuwashukuru tena kwa kukubali mwaliko wangu, na washukuru pia kwa jitihada mbalimbali mnazozifanya za kuimarisha ushirikiano kati yetu. Na waahidi kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwenu ili muweze kutekeleza majukumu yenu vizuri na kwa maendeleo ya Tanzania na maendeleo ya mataifa yenu mnayoyawakilisha hapa. Asanteni sana, ninawashukuru sana. Thanks. Domo arigato, shishen, mesibuku, gracio, dankeshani, mesibuku, murakoze, asanteni sana.
All that. Thank you so much.